Na habari ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC utafanyika Ijumaa na Jumamosi wiki hii kuzungumzia mzozo wa Afrika Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo utafanyika mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hii inafuatia makubaliano kati ya mwenyekiti wa Jumuiya ya SADC Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe pamoja na mwenyekiti wa EAC Rais William Ruto wa Kenya. Aidha, taarifa hiyo inasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kuandaa mkutano huo wa dharura ili kujadili hali ya mashariki mwa DRC kwa mujibu wa Rais William Ruto. Rais Felix Tshisekedi wa DRC na Rais Paul Kagame wa Rwanda pia wamethibitisha kuwa watashiriki mkutano huo ambao utatanguliwa na mkutano wa mawaziri siku ya Ijumaa kabla ya wakuu wa nchi kukutana siku ya Jumamosi. Rais Ruto alithibitisha kuwa ameshirikiana na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia ambao pia wamethibitisha kushiriki katika mkutano huo.
Naam, tukisonga mbele zaidi na kama ulivyosikia msikilizaji kwenye taarifa yetu kuu, mito ya kimataifa imeendelea kutolewa kuwataka waasi wa M23 kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wito wa raia kulindwa ukisisitizwa. Awali mwenzangu Sarafina Robi amezungumza na Dr. Abdullah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, pamoja naye Dr. Nicodemus Minde, mtaalamu wa masuala ya kimataifa na kidiplomasia. Ameanza kwa kuwauliza ni jinsi gani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inavyoshughulikia mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo.
Nadhani wamefanya juhudi mbalimbali ikiwemo kutuma ujumbe wake Umoja wa Mataifa kupitia waziri wake wa mambo ya nje Therese Wagner, ambaye amekuwa akitoa rai kwa jumuiya ya kimataifa kutaka kuishurutisha Rwanda kusitisha kile kinachoitwa ufadhili wa M23 pamoja na ule uvamizi M23 katika mji wa Goma, na kuna kuwa na fununu kwamba wanaweza hata kufika katika jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa hiyo naona juhudi za demokrasia ya Kongo ni kupitia njia za kidiplomasia pamoja na kuomba jumuiya ya kimataifa kuleta shinikizo dhidi ya Rwanda.
Dr. Abdalla Makame, mzozo huu kwa mtazamo wako unaiweka serikali ya DRC katika hali gani kisiasa?
Mimi nachoona mahusiano ya DRC na mataifa ya East Africa, kwa maana ya kwamba kwa sababu DRC inakuwa haishiriki katika vikao kama vile kilichoitishwa kile cha juzi ambacho kinamhusu yeye DRC, ni jambo ambalo kidogo linaleta hali ya uchachu, kwa maana ya kwamba pengine anakusudia kufuatilia suluhu kupitia SADC, kupitia katika Umoja wa Afrika, na kama alivyozungumza Dr. Minde huko katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo haiko vibaya, lakini katika mambo haya ya kutafuta suluhu na kutafuta amani ni vizuri, mimi naona kwa maoni yangu binafsi, kushirikiana na wote ambao wanahusika na pengine moja kwa moja na ule mzozo au wanaweza kawa ni sehemu ya.
Umezungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile jumuiya mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikitoa wito wa kumalizwa kwa mapigano haya, huku mawaziri wa mambo ya nje haswa wa G7 wakitoa taarifa ya kulaani vikali mashambulizi yanayofanywa na M23, kuwataka M23 na jeshi la Rwanda kusitisha mapigano na kulindwa na raia. Kauli hii kutoka kwa mataifa tajiri yaliyoendelea inaweza kusikizwa kweli na waasi hao wa M23? Dr. Makame.
Rwanda kama taifa limekanusha kwamba wanajeshi wao wako DRC na vile vile wamekanusha kwamba wao wanaisaidia M23, ingawa katika hali nyingine unakuta kwamba Rwanda anakiri kwamba yeye anaunga mkono ile dhana ya kwamba wale M23 wanachokipigania. Sasa unakuta kwamba hapa kuna mkanganyiko.
Hapo awali tuliona kulikuwa na mkutano ambao ulifanywa wa Afrika Mashariki ambapo nchi ya Rwanda ilikuwepo lakini nchi ya DRC ikasusia. Vilevile kukawa na mkutano wa nchi za kusini mwa Afrika ambapo DRC ilikuwepo lakini Rwanda haikuwepo. Hili linaleta taswira gani katika kuweza kusuluhisha mzozo huu, Dr. Minde?
Katika mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tuliona rais wa Wa DRC Felix Tshisekedi kutohudhuria na mwenzake Kagame kwenda na kuhudhuria na kutoa maneno makali ambayo kwa labda ilikuwa ni mbinu ya kimkakati. Lakini ukiangalia ile mkutano wa SADC uliofanyika Harare, kwa kweli Rwanda tufahamu kwamba sio mwanachama jumuiya hiyo, lakini DRC ni mwanachama. Lakini tukiangalia kwamba kumekuwa na michakato mbalimbali ambayo inahusisha nchi hizi mbili, na tumeona hata hapo nyuma kwenye mkutano wa mwisho ambao ulikuwa kwenye Luanda process ulikuwa unafanyika Luanda mwezi wa 12, tuliona kabisa rais wa Rwanda hakuhudhuria. Kwa hiyo nadhani ni mbinu ambazo mara nyingi zinatumika katika kutaka kuonyesha ule ubabe ama ubabe hasa katika kwenda kwenye mazungumzo ambayo yatakuja baadaye.
Naam, kisha tayari onyo limetolewa juu ya uwezekano wa vita kusambaa. Hapo awali, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alionya kuwa mzozo wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kuongezeka na kuwa vita vya kikanda. Kwa kuangazia kwamba vikosi vya Burundi vimekuwa vikisaidia jeshi la Kongo kupigana na waasi wa M23, nadhani hatua gani zichukuliwe ili kudhibiti hali hiyo, Dr. Makame?
Hili jambo lijadiliwe kwa mawanda yake marefu na upana, ili tuweze sasa hivi kuachana na mambo ya kupigana, tutafute maendeleo. Mwisho wa siku kila mtu hapa atakufa, lakini tusiharakishe kule kwa wengine kufa na wengine kubaki.
Dr. Abdullah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, pamoja na Dr. Nicodemus Minde wanahitimisha mazungumzo baina yao na Sarafina Robi.
Naam, kando na hayo, viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekusanyika mjini Brussels kujadili jinsi ya kuimarisha ulinzi wa ukanda wao na uimarishaji wa jeshi. Waziri Mkuu wa Finland Petteri Orpo amesema kuwa Urusi sasa ni tishio la kudumu kwa nchi za Ulaya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito wa moja ya ulinzi barani Ulaya. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Ajenda nyingine muhimu itakayojadiliwa katika mkutano huo ni mipango ya ushirikiano wa ulinzi na usalama wa Uingereza na Umoja wa Ulaya. Ofisi ya waziri mkuu huyo inasema safari hiyo inamaanisha dhamira ya kuimarisha uhusiano wa kile alichokitaja kama mwamko mpya kati ya Uingereza na Ubelgiji. Mkuu wa NATO Mark Rutte amesema ahadi mpya ya matumizi ya juu ya ulinzi zitaamuliwa baadaye mwaka huu. Akijiunga na mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Bwana Rutte amesema michango itakuwa zaidi ya 2% ya pato la taifa. Mwaka jana mataifa ya bara Ulaya yalitumia wastani wa 1.5% ya pato la taifa katika ulinzi. Kabla ya kuchukua uongozi mwezi uliopita, Rais Trump alipendekeza wanachama wa NATO kwamba wanapaswa kuongeza viwango hadi 5%. Bwana Rutte amesema suala hilo lilikuwa lijadiliwe, lakini michango mikubwa bado ni muhimu.
My stance is we have to ramp up defense spending.
Msimamo wangu ni kwamba tunapaswa kuongeza matumizi ya ulinzi.
We have to ramp up defense production.
Tunapaswa kuongeza uzalishaji wa ulinzi.
The exact level of defense spending we will decide later this year based on the capability targets.
Kiwango kamili cha matumizi ya ulinzi tutaamua baadaye mwaka huu kwa kuzingatia malengo ya uwezo, na sasa tunatathmini mapungufu kwa kila mmoja wa washirika hapo tulipo na wapi tunapaswa kuwa, na kwa kuzingatia
We are now assessing the gaps.